Pacome Zouzoua, sala, dua na kila kitu. Cha kwanza anatangulizwa Mwenyezi Mungu, sura yake juu ameinua, anamwambia ewe Mwenyezi Mungu nisaidie katika hili. Na Musa Kamara yuko pale katika milingoti miwili na mtambaa panya moja. Sikiliza mkwaju wa penalti huo, lolote linaweza kutokea. Anarudi nyuma kama hatua 6 hivi. Pacome Zouzoua, 1 2 3, Pacome Zouzoua, 1 2 3, anakwenda kule, pia goal! Hii Yanga ni kama kifo. Yanga haikimbiliki. Ukiikimbia Machi 8 utakutana nayo Juni 25, lazima itakunyonga. Ukiikimbia popote itakufuata hapo hapo ulipo. Mnyama Simba anatepeta katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Pacome Zouzoua anawatanguliza wananchi Yanga Afrika. Penalti maridadi sana, mlinda mlango Musa Pinpin Camara katika mateso ya hali ya juu. Moyo unataka, akili inataka, lakini mwili wake unakataa. Mpira unajaa katika kamba. Yanga Afrika anatangulia kwa bao la kwanza. Yanga 1, Simba Sports Club 0. Kwamba Clement Mzize anakia Pacome Zouzoua. Pacome anakwenda, Pacome anakwenda, Pacome anakwenda, Pacome anakwenda, Pacome anakwenda. Inapigwa pasi, nafasi hiyo. Atala! Goal! Aya, kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi cha kumpikia mgeni wali nyama mwenyewe ukala ugali dagaa? Nyama Simba anazidi kutepeta katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Linapigwa soka sambusa hapa, wanashangaana tu Simba. Chuma ya pili inakaa katika kamba. Clement Mzize anasindikiza msiba, hakuna yeyote anayeamini isipokuwa wale wanaofahamu mpira pekee. Yanga Afrika ishikiki, Yanga Afrika ikamatiki. Hawa watu wametoka wapi? Hii Yanga hii ni kama imeshushwa kutoka mbali hivi, hawashikiki hata kidogo. Chuma ya pili, Pacome Zouzoua, asisti safi sana, mpira umekaa katika kamba. Simba mpo 1 2 2 0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.